Camera. Tell people hi. Drink my milk. You like to drink my milk. Hey, hi people. Kwa sababu guys imeiva. So let's see. Hi.
But I'm so to my loneliness. Take me back to before the game. Can I take it out on you? Innocence can be a young man's game. Stand up for the heart of shame. Just I know. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I chew it.
Mtoto kaamka. So what I need to do.
Halo?
Habari.
Safi.
Umelipia?
Eh, kani nimekutumia WhatsApp.
Hivi wali wa brown unao?
Eh.
Ah, sawa. Tunaiva. Acha niwape faida za kutumia huu wali wa brown actually. Faida ya kwanza tuanze kwenye virutubisho vyake. Mchele wa brown haujakobolewa. Usinielewe vibaya. Inamaanisha kwamba kuna layer ya germ na bran ambayo inabaki ambayo haipo kwenye mchele mweupe. Ukizitoa zile layer zingine za ziada ambazo huwa zinabaki, ndio unapata mchele mweupe. Kwa hiyo kwamba mchele wa brown na mchele mweupe unalimwa tofauti. Yaani kwamba mchele wa brown unalimwa wapi? Mchele ni ule ule, lakini ule wa brown unakuwa haujakobolewa kuondolewa ile layer ya germ na bran. Na katika hizi layer ambazo kwenye mchele mweupe haupo, ndo kuna virutubisho vingi zaidi, vitamins na madini ya kutosha. Kuna vitamin B, kuna magnesium, kuna selenium na kuna nyuzi-nyuzi ambazo ni nzuri kwa kazi zingine ambazo nitazielezea tena hapo baadaye. Okay. Mchele huu wa brown, glycemic index yake iko chini ukilinganisha na mchele mweupe. Glycemic index ni ule uwezo wa uharaka wa chakula kusababisha kupanda kwa sukari kwenye damu. Sasa sukari kwenye damu ikiwa inapandishwa kwa haraka zaidi, inamaanisha insulini pia itazalishwa kwa haraka na kwa wingi zaidi, na kazi ya insulini tena kuhakikisha inasawazisha sukari kwenye damu inabaki kwenye level. Na katika process ya kusawazisha, ile inayozidi unakuta inabadilishwa, inakuwa inahifadhiwa kama mafuta. So ikihifadhiwa kama mafuta, mwili wako unaendelea kupata kitambi. Hiyo inafanywa zaidi ukila wali mweupe. Wali mweupe sukari inapandishwa kwenye damu kwa haraka zaidi kuliko wali wa brown. Kwa hiyo sasa faida ya wali wa brown kuwa na glycemic index ndogo ni kwamba itakusaidia kudhibiti kuongezeka kwa uzito, yani kunenepa kupitiliza. Vile vile ukila wali wa brown kwa kuwa una nyuzi nyuzi nyingi, utakusaidia ujihisi shibe kwa muda mrefu. Tofauti na wali mweupe. Wali mweupe tena ukiwa maharage, unaweza ukala usistop. Unaendelea kupata appetite ya kula zaidi.
Lakini wali wa brown wengi wanasema hauna ladha haupendi, but kila hauwezi ukapata ile hamu ya kula tena mara kwa mara au kiasi kikubwa kupitiliza. Kwa hiyo tayari inakusaidia ku control portion automatically bila hata kushinda njaa. So mtoto kaamka, we need to make something kwa ajili yake. We need to make something for her. By the way, mtoto ana miezi 7 sasa hivi, so maziwa ambayo nimeanza kumpa ni ya Lactogen. Nilijaribu kumpa maziwa ya ng'ombe akareact, ngozi ikaa kama inapatapata vitu sivielewi, so nilivyoacha vikaisha. Mtoto mfumo wake wa umeng'enyaji wa chakula bado haujakomaa. Kwa hiyo kunapoambiwa miezi 6 ya kwanza usimpe kitu chochote, wanamaanisha. Na pamoja na kwamba nampa hii Lactogen, lakini hata hii Lactogen yenyewe imeandikwaje unajua? Imeandikwa maziwa ya mama still the best option. Kwa maziwa ya mama ni bora zaidi. Nampa haya kwa sababu anahitaji kupata vitu vingi zaidi. Huenda maziwa yangu peke yake yasitosheleze kwa sababu kashapita miezi 6. Katika kipindi cha miezi 6 hutakiwi kumpa kitu chochote. Ayaamini maziwa ya mama. Hapo kwamba maziwa ya mama the best ni kwamba Mungu, unajua Mungu naye ana maajabu yake. Yale maziwa yana kila kitu. Kila kitu. Kama maziwa yako hayasumbui kutoka, don't bother kumpa vitu vingine. Hata maji huruhusiwi wala ushauriwi kumpa, kwa sababu maziwa yako yamewekwa kila kitu kwenye ratio ambayo hata mimi mtaalamu wa lishe kwenye kupangilia siwezi. Yeah. Yani that's how good they are. So tutoka amka, itabidi tumtengenezee anywe. Tumtengenezee. Actually sio mnywaji sana. Hii scoop namwekea scoop 2 kwenye maji ya uvuguvugu. Say hi to the camera. Tell people hi. Drink my milk. You drink to drink my milk. Hey, hi people. I love you, my baby. Clear. Okay. Hizi ni mils ngapi? Mils 70. This my baby. Kwa sababu hautabiriki mwanangu. Hautabiriki. Nimekuwa maua mazuri yapendeza, ukiyatazama yana meremeta. Hizo yako ni muda wa kuendelea na video. Okay guys, imeiva. So let's see. Hi. Ni mlaini. Angalia usidondoke. Oh yes guys, kwa wale ambao wanataka protini kilogramu moja moja ziko tayari, ready to go. Hawa ni wale walioagiza oda zao jana na leo, so hapa tayari kwa ajili ya kufungwa na kusafirishwa. Kwa hiyo kesho mnapokea mizigo yenu. Kama kawaida, bei ni ile ile 55,000. Hapa nitakupa maelekezo ya kutumia kulingana na aina ya mwili wako, umri wako, jinsia, hivyo vyote vinatofautiana. Kwa hiyo utakaponunua protini poda sehemu yoyote, hakikisha unafahamu matumizi vizuri.